So kumweka mtu kitimoto kwa Kiswahili naelezea vipi? Ni kama vile kumweka mtu kwenye position ambayo anatakiwa kujibu maswali ambayo kwa kawaida asingeyajibu au hakutaka kuyajibu au asingetaka kujibu au asingekuwa tayari kujibu. So kuna siku nilikuwa naangalia show fulani hivi, yenyewe inahusiana na kuwaweka watu katika position hizo kitimoto, alafu wakaita hot chair, hot chair, kiti moto. It was really really terrible. Na nikasema kwamba acha nifundishe hii ili watu wasio wanaendelea kukosea huko kusema hot chair. Kumweka mtu kitimoto kwa Kiingereza tunasema kwamba unamweka huyo mtu on the spot. Sawa sawa. To put someone in an uncomfortable position that forces them to answer questions they are not ready to answer. Kwa mfano, you're asking your boss for a pay raise in the middle of the meeting. Hapo unakuwa unamweka boss on the spot. So kitimoto is not a hot chair, it's on the spot. Chukua leo hiyo iongeze kwenye Kiingereza chako, lakini pia tunga sentence down below in the comment section kwa kutumia on the spot. Have you ever put somebody on the spot? Niambie hapo chini kwenye comment section, mimi nitapitia grammar alafu nitasahisha kama utakuwa umekosea, and don't go anywhere, just stick around kwa sababu masomo mengi zaidi yanakuja ili uendelee kujifunza na kuenjoy zaidi. Mimi naitwa Mtumba